Naam, ahlan wa sahlan, hamjambo na karibu. Welcome to our class today. Tutakuwa tunazungumzia leo hurufu al-istifham. Katika Kiswahili tutasema kwamba ni viulizi. Katika Kimombo au Kiingereza tutasema kwamba ni question phrases. Sawa sawa. Kwa hivyo ubaoni kuna nimenakili baadhi ya viulizi ambavyo kwamba tutavipitia kwa leo, na ni vingi zaidi, lakini kwa leo tumechukua tu viulizi sita ambavyo kwamba tutaviangazia siku ya leo, Mola akipenda insha Allah. Kiulizi cha kwanza itakuwa ni ma katika Kiarabu, ma. Katika Kiingereza tutasema ni what, katika Kiswahili tutasema ni nani. Nafahamiana? Kiulizi cha pili kitakuwa ni man. Man katika Kiswahili tutasema ni nani, katika Kiingereza tutasema ni who. Ukiangalia katika Kiswahili ma na man ni mamoja, nani nani, lakini matumizi yanatofautiana kutegemea na muktadha au mazingira au ni wakati gani unatumia kiulizi kama kile. Tatu, kuna limadha. Limadha katika Kiswahili ni mbona au kwa nini. Nafahamiana? Kisha Kiingereza itakuwa ni why. Okay? Kisha kuna aina. Aina katika Kiswahili ni wapi, kutakujua sehemu. Katika Kiingereza itakuwa ni where. Kisha kuna kam. Kam katika Kiswahili ni ngapi, sio kam ya kuja, kam yani ngapi. Kisha katika Kiingereza ni how many. But this how many inataka idadi au nambari fulani. It goes with numbers. Kisha kuna ya mwisho ni kaifa. Kaifa katika Kiswahili ni gani au vipi, kutegemea imetumika vipi. Kisha Kiingereza itakuwa ni how ya kawaida kama kujulia mtu hali. Kwa hivyo tutaangazia baadhi ya mifano katika sentensi ili tuweze kufahamu ni jinsi gani viulizi hivi vinatumika. Naam, cha kwanza ni ma. Naam, mfano atakuuliza mtu katika Kiarabu, jina lako nani? Utauliza hivi. Katika Kiarabu ukimuuliza mtu jina lako nani, itakuwa ni masmuka. Masmuka maana yake ni jina lako, jina lako nani? Kwa hivyo nani imetumika pale. Masmuka, jina lako nani? Kwa Kiingereza tutasema what is your name katika Kiingereza. Lakini Kiarabu ni masmuka. Huyu ni mwanamme. Akiwa mwanamke utakuwa ni masmuki. Masmuki, jina lako nani? Huyu ni mwanamke. Nakumbuka katika moja ya madarasa yaliyopita tumezungumzia kuhusu hizi viashiria, tukasema kwamba kuna cha kiume na cha kike. Kwa hivyo hatarudia tena hilo. Naam, masmuka, jina lako nani? Pili, tuangalie mfano wa man. Mfano nataka kuuliza mtu ni nani alisema? Nani alisema haya ama nani alisema hili? Tunasema man qala hadha. Man qala hadha. Kwa hivyo man itakuwa ni nani, qala alisema, hadha haya au hili, kutegemea. Kwa hivyo tunasema kwamba man qala hadha, ni nani alisema haya. Kwa hivyo man nani, qala alisema, hadha haya. Kwa hivyo tumeona kwamba man na ma vyote ni nani katika Kiarabu, katika Kiswahili. Kisha baada hapo hivyo tuna mfano wa tatu wa limadha. Limadha tumesema kwamba ni kwa nini au mbona. Kwa mfano unamuuliza rafiki yako, mbona umekuja kujifunza Kiswahili? Au mbona wataka kujifunza Kiarabu? Kwa hivyo atakupatia sababu. Kwa hivyo ni vipi unaweza katika Kiarabu? Mfano, mbona unaenda shuleni? Limadha Tadhhabu let's say ila aljamia au ila almadrasa. Mbona unaenda madrasa? Itakuwa ni limadha tadhhabu ila almadrasa. Mbona au kwa nini unaenda madrasa? Tauliza hivyo, limadha tadhhabu ila almadrasa. Limadha tadhhabu ila almadrasa. Mbona au kwa nini unaenda madrasa? Why do you go to madrasa? Kwa hivyo limadha simply ni why, kutaka sababu or for someone to give you a reason, utatumia limadha au kwa nini. Naam, huo ni mfano wa tatu. Mfano wa nne tutumie aina. Aina ni wapi? Mathalan unataka kumuuliza mtu yuko wapi baba yako? Yuko wapi baba yako? Utamuuliza vipi katika Kiarabu? Utamuuliza aina abuka. Aina abuka. Where is your dad? Yani, where is your father? Depending ni mtu gani anamuuliza. So aina abuka, yuko wapi baba yako? So yuko wapi baba yako? Aina abuka, yuko wapi baba yako? Kwa hivyo aina ni wapi imetumika pale. Aina abuka, yuko wapi baba yako? Naam, tukiendelea katika kiulizi cha nne au cha tano itakuwa ni kam. Kam ni kutaka kujua idadi. Mathalan unataka kumuuliza mtu una miaka mingapi? Kam umruka. Unaona? Una miaka mingapi itakuwa ni kam umruka, una miaka mingapi au how old are you, depending kama unatumia Kiswahili au Kiarabu. Fahamiana? Kisha naam, baada ya kuwa tumeangazia aina ambayo kwamba ni wapi, mfano aina anta, uko wapi, au aina abuka, yuko wapi baba yako. Tutaingia katika mfano wa pili ambao kwamba ni kam, au kiulizo cha pili ni kam. Kam ni ngapi au how many, kutaka kujua idadi au nambari fulani. Mfano katika sentensi kam umruka. Kam umruka inaashiria kwamba kwa Kiswahili tunasema kwamba una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Katika Kiingereza tutasema ni how old are you? Kam umruka, how old are you, au una miaka mingapi? Kisha mwisho tutaangazia kiulizi kaifa. Na katika kiulizi kaifa ni vipi? Na kaifa yatumika miktadha tofauti tofauti. Kiswahili pekee kaifa inaashiria vipi. Nikisema tu kaifa inamaanisha tu vipi. Salamu ya kawaida, yani unakutana rafiki yako, vipi bro? Kaifa, vipi. Na pia kaifa yaweza tumika na neno lingine ambayo kwamba ni kujulia mtu hali, au ile asubuhi yake imekuwa vipi au jioni imekuwa vipi. Kwa hivyo utaongezea neno ambalo kwamba lafaa. Mfano wataka kumjulia hali, asubuhi yako imekuwa vipi? Utamuuliza kaifa asbahta. Kaifa asbahta, imekuwa vipi asubuhi yako, au habari za asubuhi, vyovyote vile. Au kwa Kiingereza tutasema ni good morning. Okay, namna hiyo kama swali. Kiswahili tutasema ni Habari ya asubuhi, kama salamu. Au waweza sema kaifa haluka, vipi hali yako. Kaifa haluka, vipi hali yako. Kwa Kiingereza itakuwa tu how are you. Sawa sawa. Kwa hivyo ndio tofauti unavyotumia neno au kiulizi kaifa katika utunzi wa sentensi. Kuna viulizi zaidi ambavyo kwa vimesalia, mfano madha, sawa sawa, kuna min na kadhalika. Kwa hivyo kwa leo tutatamatisha hapo hivyo somo letu, ili tu kuweza kufaidi angaa kwa kile kidogo ambacho kwamba tutajua nasi tujifunze pamoja nanyi. Mungu akitujalia tena tutakutana tena labda juma lijalo kwa idhini yake Maulana. Kufikia hapo natamatisha, na muwe na siku njema hadi hapo tutakapokutana tena. Shukran.